Yameelezwa hayo na meneja wa RUWASA mkoa wa Geita Mhandisi Nikas Ligombi wakati wanakagua ukarabati wa tanki la maji lililopo kata ya Kasamwa na kusema mpaka ifikapo Disemba 2020 huduma ya maji vijijini kwa mkoa wa Geita itafikia asilimia 75.
Tuna bajeti ya bilioni 13 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi katika sekta ya maji vijijini. Tumeshaanza miradi mingi, ipo katika hatua mbalimbali za ujenzi, kati ya asilimia 70 mpaka 80 ya ukamilishaji. Tunategemea ifikapo Disemba mwaka huu 2020 tutaweza kuikamilisha hii miradi yetu yote.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa sera na mipango ya Wizara ya Maji Prosper Buchasi anasema lengo la serikali kuweka mamlaka za maji safi na salama, huku kaimu mkurugenzi wa GEUWASA Kaiza George akielezea hali ya upatikanaji wa maji.
Pamoja na kwamba bado kuna changamoto, lakini lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba huduma ya maji safi na salama yanapatikana kwa wananchi wote na wananchi wote wanaweza kufurahia na huduma hiyo ya maji safi. Tunazo mamlaka za maji, mamlaka ya maji ya mkoa pamoja na RUWASA.
Kabla ya kuboresha hii miundombinu hapa Kasamwa, hali ya huduma ya maji ilikuwa ni kwa kutumia visima vya mkono. Na baada ya kuboresha, kwa sasa tuna asilimia 30 ya watu wanaopata maji, na bado tunaendelea mpaka utakapokamilika ni zaidi ya asilimia 90 watu watapata maji, na ni kata ya Kasamwa na Kanyala.
Baadhi ya wananchi wa kata hiyo walielezea kero waliokuwa wanapitia kabla ya miundombinu ya maji kukarabatiwa.
Haya maji yametuwezesha sana. Zamani tulikuwa tunahangaika tunachota maji lamboni, tunauziwa shilingi 300, lakini sio maji safi na salama. Kwa sasa yametusaidia sana. Ndoo moja tulikuwa tunainunua kwa shilingi 300, lakini sio wala ya kuweza hata kutumia wala kupikia. Maji ambayo tulikuwa tunachota kwa shilingi 500 ni yale maji ya kuweza kutumia kupikia, lakini kwa sasa maji kama haya tunayachota kwa shilingi 50. Ninashukuru sana.
Kutoka hapa kata ya Kasamwa mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.